Ukiona wadada wanaotangaza dawa ya nywele kwenye TV, usihisi wamevaa mawigi. Zile nywele ndefu, nzito, zenye afya ni nywele zao kweli, na zinakuwa vile kwa sababu namna wanavyopaka dawa ni sahihi. Ndiyo maana hazikatiki wala hazidhoofiki. Sasa kwenye darasa hili utajifunza vitu vya kuzingatia ukienda kupakwa dawa siku ya kuretouch na madhara ya kukosea kupaka dawa hiyo kwenye nywele zako. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni nywele zinazotakiwa kupakwa dawa. Nywele pekee zinazotakiwa kupakwa dawa siku ya kuretouch ni nywele za chini zilizoota na sio nywele za juu ambazo zilishapakwa dawa muda uliopita. Tofauti inaonekana kwenye nywele pale zinapokuwa. Nywele mpya zinazokuwa zinajulikana kama new growth. Kwa Kiswahili tunaziita nywele zilizooteana. Nywele zako asili hazijanyooka, bali zimejifungafunga zinavyozidi kuota, na hizo ndio unazotakiwa kupaka dawa siku ya kuretouch. Lakini kama ndio unaanza kupaka dawa, unatakiwa upake dawa kwenye nywele zote kama ilivyozoeleka. Kuna hasara kubwa ya kupaka dawa kwenye nywele zote wakati zilizoota ziko chini tu, na hasara hiyo ni nywele zako zitakatika vibaya mno. Zile zilizopakwa dawa tayari zimeshakuwa dhaifu, ukizilisha tena kemikali zitaharibika. Kwa hiyo unatakiwa uchunguze siku unavyoenda kuretouch, dada wa saluni anakupakaje dawa? Kama anakulambisha dawa kwenye nywele zote wakati tayari wewe ulishapaka dawa awali, basi jua nywele zako ziko kwenye hatari ya kukatika. Unatakiwa uhakikishe kwamba unapakwa dawa tu kwenye nywele zilizooteana. Kitu cha pili cha kuzingatia siku ya kuretouch ni usambazaji wa dawa kwenye nywele. Dawa ya nywele haitakiwi kuchanwa kwenye nywele wakati unaipaka, na hii inatokea kwenye saluni nyingi sana. Unakuta siku ya kuretouch dada wa saluni anakupaka dawa vizuri kwenye nywele zilizoota tu, yaani anakupaka tu kwenye nywele zilizoota, amepatia za chini zile, lakini anaenda kuchana zile nywele na ile dawa na kitana kidogo, wakati dawa ameshaipaka. Lengo lake ni dawa ingie vizuri, nywele zinyooke, lakini kumbe kufanya hivi kunafanya nywele ziwe dhaifu na zikatike muda wa baadaye. Yaani huko siku za baadaye unashangaa mbona nywele zangu zinakatika, lakini kumbe ulivyopakwa dawa pale ukawa unachanwa, ilikuwa inaongeza kemikali kuwa kali kwenye nywele zako, baadaye zinakuja kukatika. Kinachotakiwa kufanywa ni baada ya dawa kupakwa kwenye nywele, dawa ilazwe na upande wa nyuma wa kitana ambao hauna meno bila kuweka nguvu yoyote, au achambue nywele na vidole wakati dawa inapakwa, na hataungua kwa sababu atakuwa amevaa gloves. Kwa kitu cha pili cha kuzingatia, jamani wa dada warembo, ni kwamba nywele yako isichanwe na meno ya kitana kidogo, bali aichambue na vidole au ailaze tu taratibu na upande wa nyuma wa kitana. Kitu cha tatu cha kuzingatia ni muda. Hapa kwenye muda hapa ndo unaweza ukamshikilia shati dada wa saluni. Unaelewa ile hali kichwa kinawaka moto afu unaambia bado kidogo, unaweza ukahisi kuchanganyikiwa. Ngozi ya kichwa inaharibika na hamna aliye na wasiwasi. Unachotakiwa kufanya ni kusoma maelekezo ya kupaka dawa kwenye boksi la dawa ili ujue ni muda gani unatakiwa kuosha nywele baada ya kupaka dawa kwenye nywele zako. Kama alisema dakika 5, unatakiwa uzioshe nywele baada ya dakika 5. Kama amesema dakika 10, usivute muda. Hamna mtu ambaye simu yake haina alarm. Unaweza kuweka alarm ikukumbushe kwamba muda wa kutoa dawa umefika. Waliotengeneza hizi dawa walijua wanachofanya walipoandika huo muda kwenye boksi. Walifanya utafiti, wakabuni jinsi ya kutengeneza dawa, ikajaribiwa mara nyingi, ikaboreshwa na ikajaribiwa tena na tena, hadi wakafika hatua ya kuamua muda mzuri ni dakika kadhaa ambazo nywele zitakuwa zimeshanyooka na aliyepakwa dawa ataepuka kuungua ngozi na kuharibika nywele. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuzingatia maelekezo ya muda ili kuepuka kuhatarisha afya ya nywele na ngozi yako. Kwa hiyo wewe usisite, unachukua zile instructions zile ambazo zinakuja na boksi, unazisoma, unajua kabisa hapa inatakiwa ikae dakika 5, dakika 10. Weka alarm, ikifika muda wewe mwambie tu nitoe. Hautaufurahia urembo wako na ulivyopendeza kama umeshahatarisha afya yako. Kwa hiyo zingatia sana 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 muda wa kuosha nywele. Kitu cha nne cha kuzingatia ni uoshaji wa nywele zilizopakwa dawa. Hii inasisitiza sana. Toa dawa kwenye nywele kwa kuosha na shampoo iliyokuja na dawa. Usitumie shampoo ya kawaida kutoa dawa kwenye nywele, kwa sababu shampoo ya kawaida ilitengenezwa kuondoa uchafu kwenye nywele, lakini shampoo ambayo imeambatana na dawa kwenye box Kwenye kasha lake ilitengenezwa kufanya zile kemikali kwenye dawa ziache kufanya kazi. Ndiyo maana zinaitwa neutralizing shampoo, shampoo inayofanya dawa iache kufanya kazi. Hasara ya kutumia shampoo ya kawaida ni kwamba dawa itaendelea kufanya kazi, itaendelea kunyoosha nywele na nywele itazidi kudhoofika kwa sababu muda unaotakiwa uguswe na dawa umezidi kupita kiasi, kupita yale maelekezo uliambiwa kwenye boksi.
Oh my God! If it doesn't, oh my God.
Dalili ya kujua kwamba dawa bado inafanya kazi kichwani ni pale unapopata hisia ya kichwa kuchoma choma hata baada ya kuosha nywele. Hii inaonyesha kwamba bado dawa inafanya kazi na ngozi iko kwenye hatari ya kuendelea kuungua na nywele kukatika. Kwa hiyo hakikisha siku unaenda kuretouch nywele zako, hata siku ambayo unaenda kupaka dawa mara ya kwanza, unabeba kasha lako lenye dawa ndani yale maelezo na shampoo inayoitwa neutralizing shampoo iliyokuja na hiyo boksi ili itumike kuosha hiyo dawa kwenye nywele. Kwa hiyo ifikapo siku ya kuretouch au kuweka dawa kwenye nywele kwa mara ya kwanza, hakikisha unalinda ngozi ya kichwa chako na nywele za mbele kwa kutumia petroleum jelly, Vaseline. Unachukua, unapaka kwenye nywele zako za mbele, unapaka kwenye ngozi ya kichwani ili ngozi yako isiharibike na dawa. Na muda ukifika kupakwa dawa, hakikisha anayekupaka dawa anajua nywele za chini ndio zinazotakiwa kupakwa dawa. Anayekupaka dawa hachani nywele na kitana, bali apakaze dawa kwa upande ambao hauna meno au achambue na vidole. Hakikisha unajua muda unaotakiwa kukaa na dawa na uoshe nywele muda ukifika. Alafu mwisho, hakikisha unatumia neutralizing shampoo ukiwa unaosha nywele zenye dawa uliyopaka. Kama umenufaika na hili darasa, na kuomba ugonge like ili hili darasa lisambae kwa watu wengine wengi hapa YouTube, na ninaomba sana warembo wangu msubscribe pia kwa sababu inasaidia channel kukua. Na kuomba pia usambaze hili somo kwa ndugu na marafiki wapate pia kunufaika, na tutakutana kwenye darasa lijalo. Asanteni na kwaherini.